Hello, hello, good evening tena. Mko aje? Eh? Natoa tena hii video kama vile huwa ninasema wakati wote nikitoa video naitoaga tena nyingine nikiwa na time. Lakini hii video natoa specific kwa Debbie. Anaitwa mke mwenza ama ile inaitwa aje? Ni mke mwenza ama ni mke mwenzio? Maanake hakuna yeyote wetu alikuwa ameolewa. Lakini naitoa. Kuna maswali kadhaa nataka unijibu, Debbie. Kuna maswali nataka unijibu. Mimi sina wivu, lakini kuna maswali nataka unijibu. Juu leo nimeangalia video nyingi sana na ulituambia nani Senior Dave wana act. Na nimetazama kwa siku nyingi, huwa ninatazama video zako, Lakini hizo maswali nataka unijibu. Mimi nataka uniambie huwa wana act aje, manake hata mimi nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa. Just like nini 100 others. Kwa sababu ukiangalia, yani nimeangalia Charles jana. Charles. Ebu imagine a fool. Oi, poleni. Nakula hizi vitu ndio maana. Na Ehe, hii video naitoa tu especially kwa Debbie. Na nataka utanijibu kwa wakati wako. But you know, as me, it's me. I am MK, I'm a mama analyzer. Sijakuwa nikianalyze vitu zako nyingi, but for now nimesema unataka unijibu. Na utanijibu 1 2 3. Cause umesema kabro kangu kana act. Ukasema J ana act. Mahali ulisema sijui kwa Kibe. But unajua leo nilikuwa na kamuda at least nimewatch some of the video, some of your video. Ukasema J ana act na pale na Kibe, sijui nini askari alifanya, sijui nini alifanya. But those are your content. Mimi sikubishani na content zako. Lakini nakuomba tu uachane na kabro kangu, lakini mambo na mapenzi na mtu ambaye ulikuwa naye, na mimi najua mtu akiongea mambo ya mapenzi either ameheal ama either hajaheal ama anaongea ukweli, maanake ni ukweli uko kwa roho yake. Si hata mimi nishakuwa kwa mapenzi. Na mtu anaongea ile kitu iko kwa roho yake. Unajua mtu mwenye anakuwa kwa mapenzi anakuwa ni kama mwenye anakunywa pombe. Juu unakujaga unamwagika, unajitoa, yani unasema yote inakutoka. But hiyo haina shida. Ongea kuhusu nini ex wako, lakini uachane na my brother. Uachane na my kabro. Cause mimi ukinijibu waua wana act aje, I think I'm going to nini? I'm going to understand you. Because kuna vitu nyingi nimeangalia hivi Debbie. Yani as in kuna video nyingine umesema watu wakitaka ndio tuamini wana act lazima waweke pia kanisa. Hata Kasongo alichaguliwa kwa sababu alikuwa wa kanisa, sasa akaaminika. Sasa pale kwa Senior David ndio act lazima waweke nani? Apostle Joshua. Now I want you to make me understand me as Mama Analyzer. Na mimi nimekuambia nataka unijibu. Kwa sababu hata mimi nataka kuelewa. Mimi ninakuwaga doubting Thomas. Watu wengine wakisema bila mimi kuona zile nini evidence. Mimi niliwaambia mimi nikiongea mambo zangu naweza watolea mpaka evidence. Everything. Mimi huwa sijali, naweza kuwatolea mpaka evidence. But hapa hivi mimi najua hapa hakuna evidence kwamba Kabro ana act. Na hata wacha hivyo, hata si mambo na evidence. Najaribu kuangalia kitu moja hapa hivi. Kuna kitu najaribu kuangalia sana. Najaribu kuangalia na sijui kama nyinyi mnaangalia kama mimi. Hebu imagine Charles. Charles ni mwanaume mzima. Like Let us say he is serious. Ni mwanaume mzima. Na unajua unaonekana kwa YouTuber, mwana YouTuber ambaye ako na more than 400,000. No, more than 350,000. It's almost 400,000 subscriber. Yani kama hata una act. Yani imagine mwanaume mzima aende akae hivi. Ati amerogwa hata ajielewi. Na nikasikia ukisema ametoka kwa maji na hata hana maji for 2 good weeks. Sasa mimi hapo hivyo ndio nataka kuelewa Debbie. Hata kama ulikaa na huyu mtu wako for hiyo 4 months zenye hata mimi nilikuwa najua nimekaa na yeye more than that, hiyo haina shida. Lakini hapa hivi uko na evidence kwamba hata Charles ana act. No, I just want to understand. Yeah, I really want to understand and I'm asking this with a good heart. Na mimi nimekwambia ukitaka kuongea mambo ya mtu wako ongea tu, lakini wachana na my bro, manake nimemjua I think for a very good time now. And ebu imagine nikianza kuimagine mpaka vile leo walienda pale wakiwa wanaenda kutafuta ule babu pale, ule alikuwa ameroga huyo mtu wako, and then nikaangalia tu vizuri, alienda pale hivyo ndio huyo akaanguka. Yaani mtu ako na suti ataanguka aje? Kama ni kwa, yani nataka tu hapa hivi, yani Debbie umenichanganya tukiwa na 100 others. Yule mtu ako pale msituni amekaa pale hivyo na uchi wake, yule ambaye alikuwa anaambiwa anakunia. Kwani hata hii kama ni kuact, kwani wanakuwaga wamepangwa aje? Mpaka ule mrefu alipatikana pale, ule alisema amefuka kutoka ng'ambo ile akafuka ng'ambo hii. Alifuka aje? Kwani wanakuwaga wanaitana ama wanapigana simu, hey, we kuja hivi, we ukae pale na tukikuja useme unataka kuroga Senior David, alafu na we Senior David uanguke pa, Sasa hapa hivi najaribu kuangalia because mimi najua nikiingia kwa hii mitandao ya nini ya YouTube, nilipata anaitwa Truth Watchdog akisema True K ana act na kina Pastor Show na Senior David, na nilimnyamasisha. Na sikumnyamasisha na kitu mbaya, mimi nilikuja tu nikamuuliza maswali, kwa sababu hiyo maswali lazima angenijibu. Alianza kuniambia, wewe nyamaza, wewe ni bibi ya Senior David, ndio una maana unamtetea, wewe hata unakaa Ulaya, wachana na sisi, si ndio tunajua hao watu huwa wana act na wajua wote kina Pastor Show na wajua kina nani wanaitwa Senior David na True K, hao ni watu wa kweli. Mimi nilikuja na nilianza hii Analysis za wana YouTuber, ni mimi nilioanza nayo na siwadanganyi. Sasa saizi wamejaa wengi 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 wengi, nini wana analyze, which is very good. So mimi ni mama yao, na saizi nataka nielewe Debbie kwa sababu maybe we unawajua vizuri, unawajua vizuri maybe vile huwa wana act ama vile wanapanga, lakini mi nashindwa kuelewa kwa sababu tukiona kama pale hivyo, turudi tena nyuma, tuliona Apostle Joshua akiombea DCI Fred. Wewe umesema TCI, TC, TCI. TCI, TC, TC, TCI. Aliyekuwa yani mtu wako ama nini, hata kama mtarudiana. But nauliza, kwani hebu imagine Fred, mtu ambaye ana akili zake timamu. Fred, mtu ambaye anajua anajulikana na watu wengi kwa mitandao. Fred, mtu ambaye anajua watu wengi wanampea heshima. Yaani uende ukae pale hauna slippers, uende ukae pale upige watu mangumi, uende ukae pale sijui uko kwa choo, and then tunakuja kusikia ati ulikuwa we si wazimu. Now I'm asking, kama hii ni acting, ni nani anaweza fanya hivyo? Yaani nataka kuelewa. Mimi ni maswali nimeuliza Debbie, na mimi nataka kuelewa tukiwa na 100 others. How can it? Hebu imagine. Fred ni mtoto wa watu pia. Fred ni ndugu ya mtu.
Fred pia ni rafiki ya mtu. Yeye tunamjua kama DCI. Manake mimi sina nini mahali niliambiwa yeye si DCI. Mimi najua yeye ni DCI. So, hebu imagine wewe ni DCI, tumeambiwa wewe si DCI, tumeambiwa wewe ulikuwa si wazimu, na mimi huko nilikuwa ninalia kama burukenge, nikichangisha huku, nikiliaga, woi my husband, my husband. And now tunakuja kusikia mambo ingine. Now my question is, ni nani anaweza kubali? Yani nani anaweza kubali? Yani uweko kwa kamera tu, we ni wazimu, una act, and you know you are not going to get that very much money. Hakuna contract. Hakuna contract tutapata hiyo money. So now I really want to understand Debbie. Today, yani nimemake hii video na nitaimake ikiwa na 20 minutes ama 30 because I really want to understand. Kama Fred alikwambia yeye si DCI, leo amesema pale hivyo, Amesema pale hivyo yeye haambii mtu kama yeye ni DCI ama yeye si DCI. Yeye anakuambia yeye hata kama unamjua, hata kama wewe ni mzungu, umetoka ukiwa usunguni umekuja wewe ni mzungu na unamjuaga na hiyo kazi yake, anakuambia yeye si DCI. Maybe Debbie uliambiwa hivyo. Sasa utujibu kwa sababu kwa kweli hata mimi nimechanganyikiwa. Ye labda alikutana na wewe na akaona mtakuwa na maisha pamoja na akaona hataki kukuambia yeye ni DCI ndio uweze kunini, yani uweze yani kumchukua tu vile ako mtu wa nini wa mjengo ama mtu wa inaitwa kwa nini? Ulisema ni mtu wa kinyoa cha mafuta ama ni wa nini hiyo? Hapana, ulisema ni anafanya kazi gani? Ni watchman. Now tunaweza pata evidence ndio tuache kukua doubting Thomas. Na mimi nimekwambia hii ni maswali nauliza, sina siulizi kwa ubaya, manake nimeangalia vitu zote, nimejaribu kuziweka pamoja pamoja. I was doing my own investigation. Mimi kama mama analyzer, kuna vile naweka mambo zangu 1 2 3 nikiangalia like how this can happen. Yani hebu imagine mtu kama Ibrahim act na anasema kitu yake ni ndefu, sijui ati ni ndefu kama ya punda, eh? Na ako mbele ya kamera, na najua ako mbele ya kamera kuna watu wao, manake huyo si nini, si yatima, ako na watu wao. Hata alikuwa na bibi kama vile tulisikia, na alikuwa pia na watoto, na watoto wakachukuliwa na mama na wakaenda. So mtu kama huyu uende ati useme umerogwa kitu yako imekuwa kubwa, hiyo ni acting kweli? Mimi nataka tu unijibu, how is that possible? Haya, leo tumeona tu pale hivyo. Nakumbuka nini tukienda pale hivyo, wakati ule mama bibi ya OCS, wakati alipelekana na wao, akapelekana na wao, akapelekana na wao. Yule mama kwa kweli alipigwa mpaka mabare, unapigwa mabare, unapigwa mabare, unapigwa mabare. Nani anakubali upigwe mbele ya kamera? And you have no guarantee kama utalipwa hizo pesa zote utatoka hapo na maharamu. Na unajua Senior David anastukiaga mtu na kofi poa poa, kofi ya kimanyoko, unastukiaga umepigwa kofi tena ile ile kali sana. Now I want to, Debbie, tell us, tell us, tell us, how is this acting? Tukiangalia hapa hivi tena turudi kwa Gerard. Gerard ulisema yeye si officer. Hey, Jesus. Jesus. Unajua sijaweza kuanalyze hizi video. Nilikuwa naongojea nione analyzers wengine wanasema nini. Na nikaongojea tu vizuri juu mimi vitu zangu nataka kuziweka 1 2 3 niziweke pamoja ndio nisifunge vizuri na ile mshipi ni ndio nikifungua nafungua kamoja kamoja. Ile nilifunga ya kwanza na ya pili ninaangalia hii ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Now Niangalia sana. I know my schedule always is very busy. But saa hizi vile nimepewa hizo siku, nimekuwa na hizo siku tatu juu jana ilikuwa free. Nimeweza kuweka 1 2 3. Leo sijafanya mambo mengi, siwadanganyi, nimekuwa tu nyumbani, nimeenda tu kwa gym. Kutoka kwa gym nikakuja nyumbani, kaosha kanyumba kangu kako smart sana. Nika nini, wageni wangu bado wako hapa hivi by the way, hata ninaongea nilikuwa naogojea, ndio maana natoa nikiwa late, kaongojea waende wakalale. Ni wageni watatu by the way, na walikuwa wametoka mbali lakini wataenda kwao kesho. Unaona, niliwaambia kuna BNB, so mtu akitoka pale hivyo manake siko mbali na International Airport, so kuna BNB, mtu anaweza kuja na analipa nini 7000 zake per night na anaenda zake. It's good. But leo nikawa tu yani naangalia hivi juu niliwaambia mimi siendi na ni mahali walikuwa wanataka kwenda leo Sweden, waende tu peke yao juu mimi singeweza kuketi juu ya ugonjwa, juu ya mgongo. And I thought a lot of things and I put 1 2 3 things and I had so many documents that I was working with. Maanake hiyo iwezi kanishinda, nakaa tu kafanya mambo ya document, kumbe nikasema kumbe nakuwaga na mambo mengi hivyo, sikujua maanake naendaga kazi narudi. So nimefanya mambo ya document nikiwa nasikiza video, nasikiza hii, nasikiza hii. And I came to this conclusion because I really wanted to be answered by Debbie. Debbie, mimi sikuchukui hata kama tulishare. Sharing is caring. And maybe you were the first wife, ama I was the first wife, na wewe ulikuwa second wife. Labda mimi nilikuwa nini? Labda wewe ulikuwa first wife, mimi nilikuwa side chick. Mimi sijuagi nilikuwa nimewekwa wapi, lakini yeye haina shida. Kila kitu kina happen kwa wakati wake. But hiyo mimi sina shida nayo kabisa. Ile kitu mimi nina shida nayo ni ukiambia kabro wangu wana act, hiyo ndio inaniuma. Maanake mimi najua niliwatoa kwa hiyo ngoli kule mkule over 1 year ago wakiwa wameingiliwa na Truth Watchdog. Yes, wakiwa Pastor Show, True K na anaitwa nani huyu na Senior David. Mpaka nakumbuka Truth Watchdog alicomment kwa video zangu, hata mkienda kwa video zangu za more than one year ago kule nyuma, mimi nawaambia ukweli, mwende huko more than 1 year ago, that is 2023 I think hapo hivyo, ama 2024, no 2023. Mkiangalia kwa video yangu moja, hata nilikuwa sijui vile ninashika kamera by the way, hata nilikuwa sijui ninafanya nini. Utakapata hapo hivyo amecomment na amesema wewe nyamaza, wewe ni bibi ya Senior David, ndio maana unamtetea, sisi ndio tuko hapa hivi. Akaanza mpaka kutumia story yangu ile ya kwa Lynn Ngugi, kaanza kusema wewe unajua hata umepitia mambo mengi na hapa hivi unajua utadanganywa, sijui utafanya nini. So hapo hivyo tu ndio nilianza mambo yangu ya kufanya analysis ya wana YouTuber. So now Debbie umekuja, karibu sana kwa nini, kwa hizi mitandao sasarakasi, tunapendaga ukweli na evidence. So now umetuletea ukweli wako kwamba hawa huwa wana act, but I really want to understand because I love my kabro and I really want you to know and you to tell us how do they act? How? Yani kama saizi uangalie kama yule mama, yani imagine yule baba alikuwa munene hivi, yule amewekewa sijui ugonjwa ya sukari mpaka ile kitu yake haisimami kwa sababu aliwekewa ugonjwa wa sukari, lakini kwa kiuchawi. Yule ambaye amenyang'anywa mali zake na kego. And then mwanaume kama huyo anaweza kuja kuact na Senior David. Waambiane tusimame, simameni pale kwa barabara, mimi nakuja. Ndio to act. Senior David anakuwa ametumwa na Mungu ndio aokoe maisha ya watu. Kina True K, kina Pastor Show na wengineo. Now how comes that he an act? Now Debbie, tell us, tell us, tell us. We want to understand. We don't want to keep calm. Yeah, this is MK speaking and I want to understand. Na mimi nataka uniambie, unituambie one by one. Ulisikia wapi? Evidence iko wapi? Ulisikia wapi wakisema wanaenda kufanya hivi? Huh? We want to understand. We want to understand. Kego Mnaona vile Kego alikuja. Unajua kuna kwa sababu tukiangalia kama nini? Tukiangalia kama aka kasichana ka Jared. Kama hii ni acting. No, I'm just talking. Debbie, ukitaka kunichukia unichukie. Mimi sichukiangi watu. Hata unini hata wewe Debbie si unakumbuka wewe ukiwa kataa, si ulinitukana tu nikiwa na huyo mzee wetu. Ulinitukana na nilikuwa na yeye hapo hivyo tu nina chat na kujibu kwa sababu tu ulituona tu kwa interview. Ulituona tu kwa interview. Na ukanitusi wewe shosho unafanya nini? Na mtoto ambaye anakaa kama mtoto wako. Sasa huyo mtoto anakaa kama mtoto wangu na wewe ukakuja kwake na uko na miaka kama yake, mbona uliachwa? Unajiuliza. Lakini nilikuchukia. Sikukuchukia. Ulinitafuta, si ndio? And I'm very happy for that. Ujue hii mitandao iko hivyo. But now mimi nataka unijibu. Ukitaka kuchamba mtu wako mchambe tu vile unataka, manake hiyo siwezi nikaingilia, manake uko na evidence za kwako. Lakini hii ya Senior David, kama bro, I really want to understand what is really going on and what I'm trying to think. Kuna huyu msichana wa Jared alikaa very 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 innocent, alikuwa hajui chochote. Hata kama Jared maybe alikuwa anajua anaenda kusanitiziwa bibi, maybe alienda kusanitiziwa kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka ajue kama ako na mwanamke ambaye ni mwanamke trustworthy kwa maisha yake. Lakini msichana alikaa totally she know nothing. Now tufuatane na wao mahali wameenda mpaka kwenda kupatana na huyu nani Rutha pastor. Tukienda pale hivyo, yani imagine mwanaume kama huyo yani we ukae mbele ya kamera ukubali uitwe Lucifer, ukubali uitwe pastor wa Illuminati, na unajua hiyo hata kama una act na unaitwa Illuminati, watu wataanza kukujua we kama Illuminati. Now my other question is, ebu angalia mwanaume mzima, tuseme hata Jared, wote walishika masuruali zao aje? Nilikuwa sina suruali hapa ningewashikia. Unashika masuruali aje mbele ya kamera, unajua unaonekana ulimwengu mzima. Ebu imagine. Yeah, just tell me. Yaani uende tu kama hata kama ni wakati, unajua tuko na movie za Nigeria. Hizo tuko nazo. Na hizo tunajuaga ni acting, si ndio? Lakini kama hizi ni really thing. And what I want to understand from Debbie, what I want you to answer us, just slowly and sure. How sure are you they acting? Ebu angalia ule mama very innocent mama ya ule watoto. Yaani ukubali uchapwe pua pua. Uliona mpaka Senior David vile alimwekelea mabare. Amemwekelea mabare ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mama anashindwa kusema juu yeye hajui bwanake anafanyaga nini. Masuruali zimehangiwa hapo hivyo. Hata kama ni mashida na mtu ana act. Sasa utawekaje masuruali hapo na unajua inamulikwa mulikwa? No, I want to understand. I really want to understand. How is this very possible? How is it very possible? Yule mwanaume amefinywa mpaka makende. Ndiye akakubali kutoa bunduki. Kasichana ka watu aka kalikuwa na Jared. Kalikuwa kanakaa innocent. Kalikuwa kajui kama mambo ya kusanitiziwa ni nini. Now kamesha sanitiziwa. No, let us talk. Now kamesanitiziwa. Sikataonekana na wanaume wengine. Ataambiwa kumbe wewe ni mtu ambao utaniibia boxer. Nani atakubali? Imagine at your age. Afadhali mimi niko na over 40, mimi naweza tu kaa hivyo bila mwanaume. Mimi sinaga haraka. Lakini wewe uko sijui ako na 20 something, hiyo msichana ni msichana mdogo bado. Alafu uende ukajaribu relationship nyingine na hapo hivyo mahali watu walikuona wewe ni mchawi unapeleka maboxer za watu. Unafikiria ni mtu atakubali haraka? So now Debbie, tell me, how is this acting? Unakubali unapigwa mabare, unapigwa, unapigwa. Unapigwa mabare kabisa kabisa. Kama huyu mwanaume mliona kweli amefuka kutoka ng'ambo ile, akatoa trosa ndiye akuje wapi?
Akuje angalie nini kinachoendelea hapa hivi. Akakuja na yeye akahandwa. Wakati amehandwa yeye anasema yeye si mchawi na akaanza kulia. So now alikuwa ameambiwa alie. Debbie, answer us. No, today I have only question but I don't have the answer. I don't have the answer, but I need the answer from Debbie. And if you give me the answer, I have to see if it is the correct answer. Is the correct answer you are giving. Because I really want to know if is this thing. Juu mimi nimekaa tu mimi nina nini? Unajua, you know, I love my bro. That one I will tell you. But now hearing what sijui mukita lazima ndio muamini, lazima waweke nini kanisa ndani ndio watu waamini. Yaani kumaanisha apostle pia naye alikuwa hapo ndani. Lakini ile kitu inanishangaza sana, like apostle baka ameomba baka ana sweat. Ameombea mtu ndiye anini atokwe na wazimu baka ana sweat. How is that possible? Daddy hata wewe hata unijibu. Unijibu. Mimi nataka majibu. Nataka majibu. Nimekaa tu hivi mpaka mimi nikasema nataka majibu. Why not? Mimi siogopagi kuuliza majibu, maanake kuuliza si ujinga. Kuuliza si ujinga, kuuliza ni vizuri. Unaelezewa vizuri, alafu unaweza kuelewa. Unaweza kuelewa. Kwa sababu kabisa kama ni acting, unijibu na uniambie kama ni acting na mimi ni make sure ni acting. Then these people are very good in acting. I'm just asking. Then they must be very, very, very good. Kuliko ile ilikuwa inaitwa Kitunguu Saumu, wale wako na kwa Citizen, inaitwa Citizen TV ama wapi? Citizen TV, hapana, si Kitunguu Saumu, ilikujua hata sikumbuki ilikuwa inahitaji ile kipindi ile. So now I want really to understand, Debbie. Hii video nimemake to just to ask you those questions. Mimi ni mama analyzer na nimeona na wewe umekuja, we ni analyzer pia mwingine, na lakini ile direction ambayo umekuja nayo tunataka kujua kwa kweli wana act, utupe evidence. Na mimi nimekwambia kuanzia mwanzo, ukitaka kuongea mambo ya mapenzi na mpenzi aliyekuwa wako ama bwana yako, hiyo mimi sina shida nayo, maanake hiyo siwezi nikaingilia, najua uko na evidence yako. Lakini hii ya my bro, either utupe evidence ama uachane nayo. Maanake saizi hata watu wamegoma kuchanga pesa za Zanzibar. Maanake uliwaambia hata uliwaambia suruali ya Jared ilikuwa ipelekwe Tanzania. Ipelekwe Tanzania alafu iende nini itolewe dhabihu iende ikachukuliwe Tanzania. Hey Debbie, Debbie. Ai, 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 ai. Kumbe saa zingine mtu anaweza akapitia mambo mengi. No, I really want to understand. I really want to understand what is going on, Debbie. Please answer me those questions and I will be okay. I will be okay. Me as Mama Analyzer, I will be okay. Manake kama mtu alikuwa si wazimu, mimi nilikuwa tu nalia tu kama wazimu every day. Mimi nakumbuka hata wenye walikuwa wananiambia, unaliaje kama wazimu hapo, mtu tuko kwa mechi. Hata wewe uliniambia wako nini mko kwa mechi, mpaka nikalia kwa live stream. Now I want you to tell me for sure what is this? Manake mimi ni doubting Thomas. I'm just a human. Me, all I need is the answer from you. Uniambie what is going on. Kwa sababu mimi najua my bro yeye anafanyaga vitu legit. Yeye huwa anatumwa na Mungu, anaelekeshwa na Mungu. Mambo zote zinakuwa zimeelekeshwa na nani? Na Mungu. Now I need an answer. Uniambie tukiwa na 100 others. Manake tumechanganyikiwa. Ha?
Na hii mambo ya kuchanga niliwaambia kuchanga ni roho ya mtu na hautolei pesa kwa mfuko, so unachanga kwa sababu unataka.